Wakaanza safari tena ya kuondoka. Sasa walipofika sehemu moja hivi, kuna mshikaji anaitwa Cole, alikuwa amepandiwa na wadudu fulani hivi shingoni. Wadudu fulani hivi wanaitwa ruba nadhani.
Mm.
Wanamganda mtu kwenye ngozi alafu anakuwa ananyonya damu. Sasa walivyomtoa yule ruba, wakagundua pia na ruba wengine wengi sana mgongoni. Kwa hiyo ikabidi watafute sehemu kwanza wakae ili waanze kuwatoa wadudu. Kwa hiyo akafika sehemu wakakaa, kila mtu akawa anajikagua na nini. Sasa wakati huo kuna mwamba mmoja anaitwa Micho, naye akawa anajikagua mguuni. Akataka avae kiatu hivi, yule Drena akamwambia bwana, hebu subiri kwanza usivae kiatu. Akamfuata akachukua kile kiatu akakikung'uta, akatoka spider moja mkubwa kishenzi. Akaambia bwana, uwe makini unavyovaa viatu. Hawa spider wanaitwa stone spider. Huyu stone spider akikung'ata una paralyze, unakuwa kama jiwe. Unakuwa huwezi kumove chochote. Yaani una paralyze kabisa, yani unakuwa kama jiwe.
Mhm.
Kwa hiyo akamwambia bwana, huyu spider kueni naye makini. Yule Jack akafika pale akamchukua yule spider akamweka kwenye kikopo. Akamweka kwenye kikopo akasema ataenda kuwauzia wanasayansi wakisharudi tena mjini. Basi safari ikaendelea kama kawaida. Asa kule kwa yule Livingstone ambaye alimpigia simu. Kumbuka sasa yule ndo anawafuata wale kina Bill. Umeona bwana?
Mhm. Mm.
Asa akiwa bado yuko mtoni akasikia kama boti yake imeguswa.
Mhm.
Jamaa akasimamisha kwanza boti. Akaanza kukagua nini shida. Asa kwenye kuangaza angaza macho hivi akaona bonge moja la anaconda kudadeki.
Mm. Mm.
Asa badala ya jamaa awashe boti aondoke, akawa sasa anasogelea, kuna kisanduku chake fulani hivi, kuna simu na kuna bastola. Kwa hiyo akawa anasogelea pale anajaribu kutoa ile bastola ile afaje, aanze kumshoot yule anaconda.
Mm.
Lakini kwa bahati mbaya anaconda akamuwahi. Akamrukia nini, akaanza kumvuta. Sasa kwenye hiyo process ya kumvuta yule jamaa akajikuta ameshusha ile lever ya boti, alafu akashika steering wheel akaizungusha. Kwa hiyo boti ikaanza kwenda, alafu ikatoka nje ya nini? Nje ya mto.
Mhm.
Ikatoka nje ya mto, ikagonga mawe, ikalipuka. Sasa kule kina Bill wakaona mlipuko, ikabidi wakaangalia nini shida. Kwa hiyo hao nduki wakatoka nduki kwenda kuangalia hivyo, wanakuta boti limeharibika lote. Majamaa sasa wakaanza kupanic. Msaada tuliokuwa tunategemea ndo huu hapa. Boti limelipuka, tunafanyaje? Kwa hiyo ikabidi improvise plan nyingine.
Mm. Mhm.
Jamaa akamwambia bana, hapa cha msingi na cha sekondari hapa, kwa sababu hatuna namna nyingine ya kuweza kutoka hapa. Na ndo hivyo tunafukuziwa na anaconda. Na kwa wakati huo walikuwa hawajui kama yule Livingstone amevamiwa na nani?
Na anakonda.
Na anaconda. Wao wamekuta tu boti imelipuka, lakini Livingstone hayupo.
Mm.
Kwa hiyo hawajui kilichompata. Hapo bado hawajui kama kuna anaconda mwingine kwa hiyo.
Mm.
Kwa akasema hapa cha msingi na cha sekondari kuna kijiji cha watu ambao ndo wale sasa headhunters.
Mm.
Akaambia kuna kijiji kipo karibu na hapa. Cha msingi hapa inabidi tuende kwenye hicho kijiji, tukaongee na wanakijiji watuazime boti. Wakishatuazima boti, kama watakubali kutuazima, ndo tunatumia hilo boti tunaondoka. Wakasema basi sawa, tufanye hivyo. Kwa hiyo akakusanya vitu ambavyo wataweza kuvitumia na nini. Kulikuwa kuna dumu la mafuta wakabeba, kulikuwa kuna bastola moja ya fataki ya kulipua mafataki wakabeba, na vitu vingine ambavyo waliona kama vinaweza vikawasaidia. Wakaanza safari, wakaingia tena misituni nini, wanapita msituni, wanakatakata njia zile, wanakata, wanafungua njia, wanatembea. Sasa kwenye hizo harakati za kukatakata kutafuta njia, jamaa alivyogusa tawi moja hivi, mwili wa yule Livingstone ukashuka.
Mm.
Watu wakapanic, hey, vipi tena? Bill ndo akagundua kwamba Livingstone amefariki. Wakamuuliza nini shida, nini kimempata? Jamaa akamwambia ni kazi ya anaconda hii. He, ikawa sasa paniki nyingine.
Mm.
Wakamuuliza kama huyo ameshambuliwa na anaconda, kama anaconda ndo amepita naye, imekuwaje tunamuona hapa? Bill akamwambia kikawaida hawa anaconda wakisha kula wanakuwa wazito. Yaani wakishashiba wanakuwa wazito, wanakuwa hawezi kukimbia, kile chakula kinakuwa kama kinawalewesha. Lakini akihisi kama kuna kitu hakipo sawa, akihisi kama kuna watu wanamuinda, atatapika kile chakula ili aweze kufanyaje, ili aweze kuwa fast, aweze kushambulia kwa kasi. Kwa hiyo huyu Livingstone ni kwamba anaconda amemtapika, ndio maana tumemuona hapa. Sasa swali lingine ni kwamba okay, tuseme ni anaconda sawa kamtapika hapa. Huyu anaconda ambaye amemtapika ndio yule yule ambaye alipita na Beni?
Mm.
Bila akamwambia bwana huyu ni mwingine tena. Ikawa paniki nyingine sasa.
Tayari.
Wakamuuliza sasa mwingine kivipi? Wewe umetuambia wanyoka ndo territorial si territorial. Imekuwaje tena yuko hapa na umetuambia kwamba tunaweza tukatembea umbali mrefu bila kukutana naye tena. Sasa imekuwaje tumekutana naye?
Mm.
Bila akamwambia kama nilivyowaambia, hawa nyoka wanakuaga ni territorial.
Mm.
Lakini sasa waliposema lakini wakajua oho, kuna lakini tena.
Mhm.
Jamaa akamwambia sasa ndio hivyo, lakini kuna msimu unaitwa mating season. Yaani hiyo mating season ni msimu ambao hawa nyoka wanatimiza jukumu lao la kijamii, aka kujamiiana.
Mhm.
Kwa hiyo ikifika huo msimu, nyoka jike anatafuta sehemu ambayo ni kama shimo kubwa lenye maji, anaishi huko ndani. Alafu sasa hao nyoka wengine ambao ni nyoka wa kiume sasa wanatoka kwenye hizo territory zao, wanakuwa wanazunguka kumtafuta huyo nyoka jike.
Mhm.
Umeona? Kwa sasa inavyoonekana ni kwamba sasa hivi ni mating season. Nyoka jike yupo. Kwa hiyo hao nyoka dume ametoka kila sehemu, wako wanazunguka zunguka huku msituni kumtafuta huyo nyoka jike. Maana yake huku msituni kuna anakonda wengi.
Ni hatari.
Kwa hiyo kuweni makini, tusitengane, tukae pamoja, twende mbele.
Mm.
Tukatafute hicho kijiji, tuombe boti, tuondoke. Wakakubaliana basi fresh, tuendelee na safari. Wakawa wana stick pamoja nini, wanatembea. Kweli wakafanikiwa kufika kwenye hicho kijiji ambacho alikuwa amepanga kufika. Lakini kufika pale anakuta anakonda wameshapita pale.
Mm.
Kijiji chote hakina mtu. Yaani inaonekana ni wameshambuliwa na wengine ambao walibaki wakasepa. Wakachukua na maboti yao wakasepa. Yaani wamefika pale kwanza kwenye scene, wanakuta ni kuna anakonda ameuawa. Na huyo anakonda ambaye ameuawa, yaani amechanwa tumboni, alafu unaona kabisa miguu ya mtu imetokea kwenye tumbo la anakonda. Maana yake ni mtu alikuwa amemezwa kabisa. Umeona? Kwa sasa akafika pale bila akaambia bana hapa anakonda amepita hapa, alikuwa anamtafuta nyoka jike, kwa akapita hapa akasababisha maafa kwenye kijiji, wakapita zao. Wakamuuliza kwa hiyo tunafanyaje mzee? Bila akaambia hapa cha kufanya ili tu survive inabidi tutengeneze boti. Kwa hiyo akawa sawa wanachukua yale makuti ambayo yametumika kutengenezea nani zile nyumba zao za wale wanakijiji, mbao mbao nini, wakawa wanazichukua wanatengeneza boti.